Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena katika siku yetu leo hii ya Jumapili, tukiendelea na darsa yetu ya sharh ya Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin alichokisharhi mzee Al-Uthaymeen. Tumefika katika mlango wa babu al-amru bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, katika mlango unaotuamrisha sisi kuihifadhi na kuichunga sunna pamoja na adabu zake. Zimeshapita darsa mbili, insha Allah taala leo nadhani ya tatu tunaendelea nayo. Tunaanzia katika kipengele cha aya shekhe aliyoanzia Allah aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yule ambaye atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika huyo ndiye ambaye amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadha au fa fi hadhihi al-aya, katika aya hii dalilu ala wujubi qabuli amri nabii sallallahu alayhi wasallam, inatuonyesha aya hii dalili ya kutuwajibisha sisi kukubali na kusalimu amri katika amri zote za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anna alladhi yukhalifu anhu muhaddadun bihadhihi al'uquba, na kama mtu atakhalifu kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyo atakuwa yuko katika matisho ya kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama aya iliyotangulia tuliyoisoma katika darsa iliyopita, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah anasema na watahadhari wale ambao watakhalifu amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatwa na fitna au watapatwa na adhabu iumizayo siku ya Kiyama. Nakala almuallif rahimahullahu ta'ala fi ma dhakarahu min alayati, amenukulia muallif Allah mrahamu katika yale aliyotaja katika aya hizi, allati saddara biha babul muhafadhatu ala ittibai sunna, katika kutuonesha na kutuwekea wazi wajibu wetu sisi wa kila mtu katika kuhifadhi sunna, bimaana ya kwamba kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adabiha, na zile adabu za namna ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kama wewe ni mu'min uliyetoa shahada, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kukamilisha shahada. Shahada huwezi ukasema moja tu. Hata anaposilimishwa mtu hawezi kusema shahada moja, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ikatoshea hapo. Likaja na neno la pili, lazima useme ashhadu anna Muhammada rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo katika shahada akachanganywa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika yote, katika tunapofuata dini, ala ittibai dinina la budda an ittibai sunna. Tunapoifuata dini yetu lazima utafute mwenye mwenendo huu wa dini hii ni nani, ambaye ndiyo atakayekupa muongozo Wa kauluhu ta'ala, na vile vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anatukazia na kutuonesha hakuna mwingine ambaye atakuwa ni muongozaji wa dini hii, haji wali, haji shekhe, haji shetani, haji nani, isipokuwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma qala Allahu ta'ala, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe Muhammad, wallahi wewe ndio muongozaji kwenye njia iliyonyooka. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Muhammad, wewe ndio utakayeongoza ile njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mfalme, ndiye mmiliki, ndiye muumbaji wa vilivyomo mbinguni na ndiye muumbaji wa vilivyoko ardhini. Allah anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi. Walkhitabu huna linabii sallallahu alaihi wasallam, akhbarahu Allah ta'ala azza wa jalla annahu yahdi ila siratin mustaqim. Msemezo huu ni kwa mtume wetu Allah pale alipomwambia, wewe Muhammadi, nimekutuma ndio utakwenda na dini hii ukawaongoze watu katika njia iliyonyoka, yani yadulla ilaihi wa yubayyinuhu linnasi wassiratu almustaqim bayinatullahi fi qawlihi siratillah. Ubainifu huo sio mwingine, mtume chochote anachotueleza sisi hichi ndio cha kufuata. Mtume atakachosema hiki hapana, sisi hapo ndo pa kufuata, ndio ile kushikamana na sunna. Mtume kasema, Allah akatuambia hivi kwenye kitabu cha Allah akipo, lakini mtume akasema yafuateni haya, yaacheni haya. Allah kaishamthibitishia, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo muongozaji wa njia iliyonyooka, yani sirati alladhi nasabahu Allah ta'ala liibadihi. Hiyo njia sisi tukimfuata mtume ndio njia aliyoinasibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa huwa shari'atuhu wa adafahu Allahu ila nafsihi, na mtume hatotuongoza sehemu nyingine ila ni kwenye sheria yake Allah, na Allah akamwegemezea mtume huyo ndiyo atakayetuongoza kwenye njia kuelekea kwake Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika somo la leo tuliloanza limeanza man yuti'i rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume ndio atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia aya haikuja man yuti'i Allah faqad ataa rasul, atakayemtii Allah ndio atakuwa amemtii mtume. Kuna watu wanajigamba, mimi na Allah tu bwana, mimi na Allah. Mtume tamfuata, lakini yeye kiumbe tu kama sisi. Lakini hapana, huo muongozo unapata wapi wa kumjua huyo Allah? Lazima muongozo tuupate kwake Rasulullah, kwamba mjumbe wa Allah yeye ndio ameletewa kitabu hiki na akishushiwa wahai. Kitabu kipo kimeandikwa, na kuna mafunzo mengine yapo katika sunna, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapo katika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndio njia hiyo sisi tunatakiwa kuifuata. Fannabiyu alayhi salatu wasalam yahdi nnasa ila siratin wa yadulluhum alayhi. Mtu kwa kutaka kuijua dini yake, akiona anamfuata mwingine tofauti na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume, akaona kuna wengine wanaweza kutoa muongozo, kaenda tofauti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yahdi nnasa ila sirat, Qur'ani imemsema yeye ndio mwenye kuongoza njia, wayadulluhum alayhi, na atawafahamisha hiyo njia, wayahdihim ilaihi, na atawaongoza fateni huku, wayarghabuhum fi sulukihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikihimiza sana umati wake tumfuate katika njia yake. Wayuhadhiruhum min mukhalafatihi, Mtume alihadharisha na akatahadharisha tusimkhalifu. Wa hakadha man khalafahu min ummati min alulamai rabbaniyina, wa hakadha man khalafahu min ummati min alulamai rabbaniyina. Na ndio hivi hivi katika wale maulamaa ambao wamesoma kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakashika kiukweli, fa innahum yad'una ila siratil mustaqim, Hao nao wanapokuja kukaa kama nilivyokaa, tunatakiwa tuongoze katika njia iliyokuwa imenyooka, siratillah, njia ya Allah, bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapana kuongeza yangu, hapana kuonesha ufundi wangu, lazima tufate kwa muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akaleta hapa katika sharhi akasema, Allah ameleta aya mbili kama zinakinzana vile katika kitabu chake. Aya moja inasema wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, na hakika wewe Muhammad ndiye mwenye kuongoza katika njia iliyonyooka. Wakala taala, Allah akasema katika aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta, hakika Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka. Aya ya kwanza inasema na hakika wewe ni mwenye kuongoza katika njia iliyonyooka, na hakika wewe ni mwenye kuongoza katika njia iliyonyooka. Mwenye uelewa hapa anaanza kufahamu. Lakini aya ya pili, innaka la tahdi man ahbabta, aya ya pili inasema hata wewe Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka. Mbona kama kweli zinakinzana? Hapana. Aya ya kwanza inaonyesha innaka latahdi ila sirati mustaqim ni ile huda ama, unaongoza katika njia iliyonyooka, kwamba Mtume sasa anaongoza kwa watu wote kwamba jamani, njia ni hii, ifuateni. Lakini hii ya pili, wa innaka la tahdi, aka wewe Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza unayemtaka, kuonesha ya kwamba Mtume anamchagua huyu, wewe ndio na utafata uongoze hivi. Khasa, hudatun khasa. Ile ya kwanza ni huda amma, hii ya pili ni huda khasa, muongozo kwa wote. Alafu inakuja faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Baada ya mtume kutuongoza, yule anayetaka kuongoka sasa atajiongoa mwenyewe kwa nafsi yake na afuate biduni ikrah, bila kulazimishwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ile huda amma. Lakini huda khasa, aya ilishuka ikisema innaka la tahdi man ahbabta, ka Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka. Angalia aya ilishuka kwa sababu gani? Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kwamba kulazimisha mtu aongoke? Ah, wewe lazima uingie kwenye Uislamu bana, wewe huwezi kupinda pinda wewe. Kama Mtume aliambiwa huwezi kumnyoosha mtu hivyo, sisi ndio kabisa hatuwezi kuwa tunakaa tukiwa tunatoa darsa tukatamania ya kwamba mke wangu na watu wangu mi lazima watanifuata hawa, taka wastaki, wa kwangu mimi. Unaweza ukafanyiwa kinafiki tu kutokana na ubabe ulionao, labda ni mkali sana, lakini muongozo kwa ajili ya kwenda katika siratillahi almustaqim, hii iko katika hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hidayatu tawfiq. Sasa hebu tuone tofauti ya hizi aya mbili, kwamba ile ya kwanza tumesema wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika Muhammad ndiye mwenye kuongoza watu katika njia iliyonyooka. Lakini aya ya pili inasema innaka la tahdi man ahbabta, lakini huwezi kumuongoza unayemtaka. Aya ya pili wala haina cha utata, ilishuka kwanza sababu siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya juhudi na uwezo wake wa kujua ya kwamba ami yake Abi Talib anamfikishia ujumbe pamoja na kuihami dini hii, huyu atanifuata tu, huyu ataenda. Hadhihi alaya nazalat hina igtamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liammihi Abi Talib. Aya hii ilishuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa ami yake Abi Talib, yuko katika zile sakarati al-maut, zile dakika zake za mwisho, anaongea ongea maneno sieleweka, sijulikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumzuru na kuanza kumlakinia babake mdogo huyu, yuko katika zile dakika zake za mwisho. Wakana amuhu Abu Talib mushrika, Abu Talib alikuwa ni katika washirikina. Walakinahu kana yudafiu anhu, lakini Abu Talib wallahi alimkingia Mtume wakati anaitangaza dini kwa makufari wengine wakitaka kumdhuru, Abu Talib alisimama mbele. Kama mnapokumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallama Babake alifariki akiwa tumboni, akaja mamake akafariki akiwa na miaka 6, akaja akalelewa na babu yake akafariki akiwa na miaka 8, akachukuliwa na ami yake Abu Talib akakaa naye muda mrefu. Abi Talib alimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kujua wakati ule kabla ni mtume, akamlea kwa uzuri, akawa mpaka hata alivyokuwa mkubwa akaanza kusafiri naye kwenda kwenye safari zake za kibiashara. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Bi Khadija na baadaye dini inashuka, Abi Talib yungali hai, hakuingia katika Uislamu, lakini kana yudafi'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtume kata kitangaza Makureishi wanataka kumfanyia uadui, wakimuinda kwa hivi na vile, anasema hapana, mwacheni kijana wangu, mwacheni na jambo lake analolifanya. Walakin kana mushrika. Abu Talib ameuhami Uislamu hali ya kuwa yeye ni mshirikina. Wayarfa'u manzilata, na akimsifia Mtume, mwacheni jambo lake, nyewe kama mtaki acheni. Amemuhami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu fihi almadaihu walqasaidu alazima, alikuwa akimsifia Abu Talib, akimsifia kijana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbalimbali, akimihami na akimpa katika maazimio makubwa makubwa, fanya, wanakuzuia nenda, nione atakaye kugusa, nenda. Kina Abu Jahal walikuwa wako hai, lakini ndio walikuwa wapinzani wakubwa. Abu Talib huyo walikuwa wakimfanyia, Abu Lahab walikuwa wakimfanyia vitimbi yeye na mkewe. Mtume akitoka anakwenda kusali alfajiri, wanazoa mimadhi katika nyumba ya ngamia aliyenyewanyewa yale bado ya moto moto, anaenda kumwaga njiani na miba miba. Mtume akienda anakanyaga achafuke wakati anaenda zake kusali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipuuziana na zile adha zao. Lakini alipougua Abu Talib katika maradhi yake yale ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa ajili ya kumlingania, na akijua pale akimlakinia huenda Allah subhanahu wa ta'ala atampa taufiki. Na Mtume akawa na maazimio makubwa ndani ya nafsi yake, taongea naye huyu ataongoka kidogo. Mtume pale ikamtoka zile fikra za kwamba hidayatu taufiki inatoka kwa Allah, ngoja nikaseme naye, kwa sababu hizi ni dakika za mwisho, naenda kumteka kwenye dakika za mwisho atamke walau la ilaha illa Allah. Walakin Abu Talib hurima khaira alislam waliyadhu billah. Abu Talib alinyimwa, nafsi yake ilimpelekea kukataa Uislamu, na Mwenyezi Mungu atukinge katika hilo, tusiingie katika huko. Wamata ala alkufri, na akafa katika ukafiri. Falamma hadarathu alwafa, Mtume alikuweko pale katika zile dakika za mwisho, wakati mauti yanamwijia Abu Talib. Kana indahu nabii sallallahu alayhi wasallam wa rajulani min Quraish, Mtume amekaa pale kitandani, yuko huku na kuna wanaume wawili wa Kikureishi wamekaa pembeni. Alikuwa ni Abu Jahal wa Abdullah ibn Abi Umayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa pale, mzee yuko katika sakarati almauti, malakul mauti malaika wale wameshamwijia, yuko mzee katika kutapatapa katika maneno yake ya mwisho. Fakana nabii sallallahu alaihi wasallam yaqulu la, Mtume akawa anamwambia ya ammi, e babangu mdogo, kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan uhaju laka biha inda Allah, neno hili ukilisema dakika hii mimi nitakuwa na kusimamia hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akusamehe na akuingize janna. Faidha hamma an yaqulaha, Abu Talib akusudia anataka kusema la ilaha illa Allah. Qala lahu rajulani min Quraishin, wale watu wawili katika Makuraishi walikuwa wamekaa pembeni, Abu Jahli na Abdullah bin Umayya, wanamwambia atarghab an millati Abu Talib Abdul Muttalib, atarghab an millati Abdul Muttalib, leo wewe dakika za mwisho hizi unataka kuachana na mila aliyokufa baba yako Abdul Muttalib? Mtume anamlingania, maibilisi wawili wamekaa huku, Mtume amvutia kheri, hao amvutia shari, afe na ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrejelea maneno na kumwambia ya am, e baba mdogo, kul la ilaha illa Allah, Sema la ilaha illa Allah, kalimatan uhajja laka fi biha inda Allah, neno hili mimi naenda kusimama nalo hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hamma an yaqulaha, akikusudia tena kusema, tumekamwambia zaidi ya mara na mara na mara na mara. Mzee akitaka kusema la ilaha illa Allah, qala lahu rajulan, akigeuka huku wale wazee wawili wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, unataka Abdul Muttalib, unataka kuachana na mila ya babako Abdul Muttalib, yani mila ya shirki, katika mila ya ushirikina, wal iyadhu billah, na Mungu atukinge na hilo. Fakana akhira ma qala, mwisho maneno aliyeyasema Abu Talib, innahu ala millati Abdul Muttalib, akasema mimi nitafia katika ile ile mila ya baba yangu Abdul Muttalib, wa mata kafira. Anatamka hivyo na kisha akafa hali ya kuwa amekufa katika ukafiri, hakufata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafanya juhudi kwa babake mdogo apate kumuongoza ili aingie katika Uislamu, aseme kalima ya la ilaha illa Allah, na ikashindikana. Mtume akaondoka ana mawazo, Mtume analalama ndani ya nafsi yake, inakuwaje, imeshindikanaje, imekuwa hivi na vile. Mtume anapokwenda na hayo mawazo, Jibrili ndo anateremka na aya inakuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, hakika we Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innahu shafa'a fihi inda Allahi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam babake amekufa kafiri, akamfanyia uombezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu shafa'a fihi inda Allah fa asbaha fi dhahdahi minan nari wa alayhi na'lani min narin yaghli minhuma dimaghuhu. Angalia, Mtume akakubaliwa uombezi wa mtu aliyekufa kafiri, lakini alitoka katika moto. Aliulizwa, umemwombea babako mdogo? Akasema ndiyo, nimemwombea. Imekuwaje? Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikubalia uombezi wangu, badala ya kumdidimiza katika moto kule chini kule, hasa kwenye moto mkali, ala amemtoa katika kina kifupi huku juu. Innahu shafaa fihi inda Allah fa asbaha fi dhahdahi minan nari, ametokea katika, yuko katika kina kifupi cha moto, lakini anazama kwenye moto kiasi kidogo, lakini katika hapo kuzama kwenye huo moto kiasi kidogo, anavyoungua ni miguu peke yake, na ndani lakini ya mguu wake amevalishwa kiatu, kiatu chenyewe cha moto, yani kile kiatu kimetengenezwa ni kiatu cha moto. Anaadhibika, yaghli minhuma dimaghuhu. Abu Talib yuko anaungua, inavyomchoma kule kwenye mguu, zile supusupu zote zinakuaga katikati ya bomba za mifupa, yani zinapandisha moto mwili mzima, anaona anavyoungua, lakini hakuzama. Na kila aliyoko katika kilele, yani kila aliyoko juu na anazidi kwenda anazidi kwenda, moto huo unakuwa ni mkali kuliko huyu yuko motoni. Hata kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia mtu atakayekuwa katika adhabu ya chini sana motoni, hatadumbukia motoni, lakini atavalishwa viatu vya moto tu, alafu atakuwekwa hapo juu, lakini atakuwa analia na kupiga kelele pale juu uwanjani, kwenye ule uwanja juu ya moto, anasema hakuna mtu anayepata shida kama mimi. Sasa yeye hajadumbukia mwili mzima, ni miguu tu imevalishwa kiatu cha moto, vinamtokotesha chini, waliyadhu billahi, allahumma ajirna minan nari. Huyo anasema hakuna mtu anapata adhabu kali kama mimi. Hiyo ndio adhabu ya chini ya motoni. Je, sasa aliyedumbukia mzima mzima, je, yule munafiki ambaye innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, wale wanafiki ambao wataenda kule chini kabisa mahali moto unakokokwa kule uliko shina la moto, inakuwaje? Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar ya Rab. Sasa hapa katika aya hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo tunapopata ufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anatoa muongozo wa am, muongozo wa kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana mamlaka, akishaifikisha Amchukue huyu na amuingize na amlazimishe, kama ilivyokuwa mitume wengine. Nabiullahi Nuh alayhi salam alipewa dini ya Allah na kuilingania miaka 950, miaka 1000 kasoro kidogo. Hawakumkubali wengi katika watu. Tunaambiwa idadi yake watu walikuwa kati ya 80 na kufika kama ni 100, yani ilikuwa baina ya hapo, umma mzima. Lakini angalia cha ajabu, alikijua ndani ya familia yake wamemfuata. Ikapembuka siku ile ambapo Mwenyezi Mungu akasema anawaangamiza ule umma wote wa Nuhu isipokuwa wale waliyemwamini. Nabiullahi Nuhu alipotengeneza safina, anapowaambia waumini wake pandeni, anashangaa mke wake anabaki nje, anasema nani apande? Mimi? Nadhani mimi niko na wewe. Mtoto wake panda twende. Mtoto wake anaambia baba, na kiangazi hiki kweli kabisa, hata mimi na akili yangu nikufuate, mimi napanda kwenye kiangazi, pande safina. Nabiullahi Nuhu hakuwa na uwezo wa kumwambia mke wake hii ndio hidaya, panda wewe huku kwa lazima, hata kwa fimbo. Hata mtoto wake amemlazimisha. Mtoto wake ambia kama hiyo mvua itakuja mzee, mimi nitakwenda kupanda, mafuriko kama itakuja mimi nitakwenda hata milimani. Nabiullahi Nuhu anamwambia la asima al-yawm, hakuna kizuizi leo. Kama itakuja gharka ya Mwenyezi Mungu, hakuna kizuizi cha milima wala kitu chochote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikirejelea, sisi tunafika tuko katika mlango wetu wa sisi kukamatana na muenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake. Lazima tujipinde wenyewe katika nafsi yetu. Muongozo alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya ya kwanza tunaambiwa ni hidayatun dalalatun au hidayatun irshadi. Mtume anakuja kutuongoza, muongozo ndio huo jamani, njia hiyo shaambiwa njia hiyo hausukumwi mwenyewe mgongoni wala hakushiki. Hidayatu dalala au hidayatul irshadi inaitwa hivyo. Hidaya ya pili ambayo aliambiwa innaka la tahdi man ahbabta, inabaki kwa Allah. Wewe na nafsi yako umuombe Allah subhanahu wa ta'ala upate hidayatu tawfiki. Hapa hapa tulipo hapa, hidayatu dalala iko hapa na sisi tunasoma nini hukumu yetu kwa ajili ya kuifuata dini ya Allah. Qala Allahu ta'ala wa qala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni amesema Allah ndio dini yeye. Hatujaelewa pengine aya mbona kama vile hatuzioni. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sasa mbona inakaa kunichanganya? Kazana katika ibada yako. Allah akatuletea dua kutwa mara 17. Kama unafanya ibada ya Allah lazima unaiomba dua hiyo. Ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze, Allah tuongoze njia iliyonyooka. Ambapo hapa sasa tunatakiwa tupate hidayatu tawfiq kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa useme kiukweli katika ikhlas. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, Mwenyezi Mungu niongoze njia ya wale ambao uliowaneemesha. Akina nani? Minan nabiyina wasiddiqin, manabii na wakweli. Ghairi almaghdubi alaihim, Mungu usinipeleke kwenye njia ya wale waliyekasirikiwa. Alyahudu, Mayahudi wanaambiwa dini ni hii, wanasema kwa nini sio hivi? Kwani kwa hivi kuna nini? Sivua Jumamosi, kwani tukivua Jumamosi kuna nini? Jaribu, ngoja tuone, ngoja tuone. Wala dhalina, Allah anasema wala msifate njia ya wale waliopotea. Manaswara. Tafsiri hamna wengine wanaitoa ulama, ila wanatuambia dhalina ni manaswara. Wameletewa kitabu chao na kisha wakaongeza ongeza. Qala Allahu qala rasulu, wanasema na kala fulani na fulani na fulani. Ndio utaona maandiko mengi, kukatokea madhahibu mengi katika hao madhehebu ya manaswara yakatuambukiza na sisi, yakatokea madhehebu mengi kwa sababu ya kala fulani kala fulani, kasema fulani kasema fulani, tukaachana na muongozo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakuta watu wanatoka katika mstari.
Leo msikiti huu utakuwa unafuata mrengo huu, msikiti huu unafuata mrengo huu, msikiti ule unafuata mrengo ule. Sisi wana la Abdul Qadir Jailani, ni Shafi mwenyewe anamjua, utakuta ni maneno mengine yaliyoongezwa ongezwa paka iko na manyimbo na ngoma misikitini na hivi na vile. Jamani, hazifai hizi. Hapana, mbona tumekuta mashehe zetu? Mtume unamweka wapi pembeni? Wa huwa hadi al-umma, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndio kiongozi wa umma. Fahuna yaqulu innaka la tahdi man ahbabta, wa fil aya allati dhakaraha almuallif yaqulu innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Huna hidayatani, hapa ni tunapata kuoneshwa kwamba kuna miongozo miwili. Mtume anakuja katika ile kauli yake ya kusema sisi tupate kujua, alafu tufuate, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu atushikishe katika huo msimamo wa hidayatu tawfiki. La ahadun yastati'u an yuwaffika ahadan lilhaqi, katika ile aya ambapo ilionyesha ya kwamba mtume haizi mlazimishia yeyote kuongoka, hata kama yeye ndio mtume mwenye kuongoza. Yeye akishatangaza la kwake limeisha. La ahadan yastati'u an yuwaffika ahadan lilhaqi walau kana abah. Sheikh akaleta hapa katika tafsiri, mtu hawezi kumuongoza mtu, hii ndio njia twende, kwa lazima yeye tukampeleka kwa fimbo, kwa kumburuza, kwa kumsukuma, ukafanyaje? Walau mtu atakuwa ni babake, kama vile ilivyokuwa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ibnahu au ammahu au ummahu au khalahu au jaddatahu wa halumma jarra. Yani haiwezekani mtu akamuongoza mtu kwa kumshika, kumuongoza hivi na hivi. Sheikh, mtakuwa mnaenda wote hapa, tunakuja wote hapa, lakini wote tuna misimamo tofauti tofauti. Lakini msimamo unaotakiwa tufate mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuja Mungu wenu anawaambia hivi, Mungu kasema hivi, ambalo hatujalifahamu, Mtume analifundisha, wama yantiqu anil hawa. Na mwongozo wake Mtume alikuwa hachagui tu aseme nini, hachagui afanye aseme nini, hapana. In huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hiyo ikampa muongozo, japo mtume ilimbakisha na maumivu, lakini zilikuja aya zingine zikimuondoa mtume maumivu na hata wale walinganiaji. Allah akaleta katika surati Shuara aya za mwanzo kabisa, Allah akianza Tasimim, herufi za kuunga Qur'an, tilka ayatul kitabil mubin. Allah anamwambia Muhammad, hizo aya ni za kitabu cha Mwenyezi Mungu, ziko waziwazi. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Muhammad, naona moyo wako unaumia na unateseka. Kwa nini watu hawataki kuwa waumini? Naona unateseka. Ikaja aya nyingine, Allah akamwambia wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llah, wakumbushie hata hawa kina mama, hizi aya ziliwahusu kina mama, lakini zikija na kama zinalenga watu wote. Wakumbushie kile kinachosomwa katika nyumba zao hawa na kina mama, min ayati llahi, katika aya za Allah, wal hikma, na hiyo hikma ambaye ni maneno yako, ambaye ni sunna. Inna Allaha kana latifan khabira, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mpole na ni mwenye habari. Kwamba Muhammad, wewe soma, waeleweshe wanaume wanawake, wala usiumie kwa hilo, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man hitada fa innama yahtadi li nafsihi, Muhammad alikuhusu, anataka kuongoka anaiongokea nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yule anayejipoteza ajipoteza yeye mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Muhammad, huwezi beba mzigo wa mtu, mzigo wa madhambi wa mtu haiwezekani. Kila mtu atajibebea mzigo wake. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah akathibitisha mbele ya kumalizia aya hiyo, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Muhammad, mimi Allah, hakuna atakayeadhibiwa katika hawa, lazima nawapelekea ujumbe ambaye ndio nyinyi watume mnaenda kuwafikishia. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sasa kikubwa hapa tunaposoma, tuko katika mlango Babu al-amru bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha. Sisi tuwe katika dini sahihi, ni ushikamane na nini? Uhifadhi mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini yako siku zote unapofanya, unapofanyishwa, unapoamrishwa, unapoambiwa tufanye hivi, hii ni dini. Unauliza dini, sababu kuna vitu vingine, ibada zingine zote zinakuja zinajulikana, tunatawadha, tunaingia, tunasali, tunaenda hivi, hazina tofauti na watu wengine. Lakini ziko ibada zingine za tutoke mwisho wa mwaka, kila mwezi, kila wakati fulani tunatakiwa tufanye kitu fulani wakati fulani, tunakaaje bila kufanya? Muongozo wako upo, unauliza upo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata yale mawazo sana, wakati alipomlingania ammi yake, Allah akateremsha aya, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Muhammad, huenda unaendelea kuitesa na kuiumiza nafsi yako, kwa nini mtu hataki kuwa muumini? La'allaka, tafsiri la'allaka tuhlika nafsaka bilhammi walgham, huenda ukaiangamiza nafsi yako kwa mawazo makubwa na majonzi. Idha lam yakunu mu'minin, kama hawakuwa waumini, fala tafal. Muhammad, usiwe hivyo. Akisemeshwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallama, vile vile na madai wengine wote. Inafika kuna wakati madai wanatoa dawa mpaka mwingine anainuka amekasirika, macho amekuwa mekundu. Kila siku tunawaambia hivi, alafu hamtaki kufata, tutaacha sasa. Waone kwa yani, kila siku tunatoa aya za Mungu hapa, lakini bado mko hivyo. Allah anasema la, Muhammad usiwe hivyo, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Muhammad, unataka kuitesa nafsi yako kwa mawazo na ghamu, kujiumiza kwa sababu watu hawajakuwa waumini. Fala tafal, usiwe hivyo. Innal hidayata biyadillah, we sema hidaya iko katika uwezo wa Allah. Bal addi ma alayka waqad bari'ta dhimmatik. Muhammad sema fikisha, dhima yako imeondoka, kwa sababu lazima tu wewe unatakiwa ufanyaje? Ufikishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia katika Qur'an, balligh ma unzila ilaika. Muhammad, kazi yako ni kufikisha kile ambacho sisi tumekuteremshia, wewe wafikishie, usiumie na nafsi yako. Kisa ni nini? Allah anasema wewe niachie waja wangu, niachie watu wangu. Man hitada fa innama yatadi li nafsi, anayetaka ataongoka kwa nafsi yake mwenyewe. Lakini sisi tunaendelea kuhimizana, tunaoingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mashekhe maulama walikaa wakapoteza muda wao. Imamu Nawawi akakaa akakitunga kitabu cha Riyadha Salihina, akaja mzee Ali Uthaymeen akakaa kukisherehesha na kukifafanua zaidi, kuongeza aya. Yaani mmoja akirusha kombora hapa, mwingine anakuja kuliongezea ili lifike kwa waumini wapate kuelewa zaidi. Mwongozo sahihi ili tuwe katika dini salama. Dini yako iwe qala Allahu wa qala Rasul. Tunaenda katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo alizungumza kwa umuhimu mkubwa sana, ambapo ndo hadithi ya kwanza tutaanza baada ya kutokana na aya nyingi pale. Ni hadithi ya Abi Najih al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu qala, Abi Najih al-Irbad anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alitupa mauidha mazito sana, maidhatun baligha wajilat minha alqulub, uzito wa mauidha hayo nyoyo zilikuwa zinatetemeka wakati Mtume anaongea. Wadharafat minha aluyun, si kutetemeka kwa nyoyo tu, mpaka na macho yakawa yanatoa machozi. Fakulna ya Rasulallah, tukamwambia ya Rasulallah, kaannaha mauidhatun muwaddi, mbona unatoa kama vile mawaidha unaaga. Faausina, tuusie basi ya Rasulallah, mawaidha haya yanatukhofisha, yanatuumiza mpaka tunalia hivi, tupe usia kama vile unaaga wa kuondoka wewe Rasulillah. Qala, Mtume akasema usikum bitaqwa Allah, na wahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasam'i wa taa, na kusikiliza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata kama atakayekuwa kiongozi wenu anayewaamrisha na kuwafundisha saa ile ni mtumwa katika watu weusi, ina maana si Mwarabu, kwa sababu wakati ule Waarabu walikijifadhilisha sana.
Mtume akawa anazungumza nalo hapa ni usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata kama atakayekuwa anawaongoza saa hiyo ni mtumwa tena mweusi, maadamu anawaamrisha jambo la Mungu na jambo la kweli, nyinyi ni sam'i wa taa, ni kusikiza na kutii. Katika usia walimwambia fa ausina ya Rasulullah, Mtume alisema hivi: wa innahu man yaishi minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayejaliwa katika nyinyi baada ya kuondoka mimi mtaona ikhtilafu nyingi sana katika dini hii. Fa alaikum bisunnati, hizo ikhtilafu mtakazoziona katika dini yenu hiyo, fa alaikum, basi jilazimishieni sana bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidun, shikamaneni na mwenendo wangu, sunna zangu na mwenendo wa makhalifa wangu arrashidina walioongoka, almahdiyina waliokuwa waongofu. Addu alaiha binawajid, ikamateni sunna kwa meno ya magego, ishikeni uzuri. Wa iyyakum wa iyyakum, na tahadharini, ole wenu, wa muhdathati lumur, na kufata yale mambo yatakayokuja kuzushwa zushwa. Wa muhdathati lumur fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila kizushwacho kitakuwa ni upotevu katika dini yenu. Hadithi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Tulivyoanza katika mlango huu, darasa ya pili tulikuwa na aya ya Allah, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Allah anasema hawatokuwa ni waumini. Wallahi hakika Mungu akaanza aya kwa kiapo, fala wa rabbika, kwa hakika, wa rabbika, wau pale ni ya kasam, na hapa kwa Mola wako. Allah ndio mwenyewe anaapa. Mungu aliyetuumba tena mpaka anatuambia habari, mpaka anafikia kutuapia. Fala wa rabbika la yu'minun, hawatokuwa watu ni waumini. Mtu atajiita mimi muumini, mimi Muislamu, mimi muumini, lakini Allah sikiza anavyosema, hawatokuwa ni waumini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammadi ndio hakimu wao, muongozi wao katika kufata hidaya ya dini. Fima shajara bainahum, katika vile watakavyohtalifiana. Angalia tuko madhehebu mengi sana sasa hivi, ndio zile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wale watakaoishi katika nyinyi wataona ikhtilafu nyingi sana. Lakini Mtume alikiwaambia masahaba katika zama zao hizo hizo walioishi katika wakati huo huo, palianza kuonekana ikhtilafu za watu kukinzana. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala fima nakalahu min hadha albabi, anasema muallif katika mlango huu, katika babu al-amru bil muhafadhati ala sunna wa adabiha, katika hii hadithi ya Irbad bin Sariya, Mtume alinyanyuka kuwapa mauidha kama vile khutba, akasema wa hadha min da'bihi sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaidhu an-nas ahyana ala wajhi ratib. Inajulikana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa mawaidha na kutoa khutba katika njia zenye utaratibu maalumu tu, ka khutbi yaumi aljumaa wa khutbi al-idaini, kama khutba za siku ya Ijumaa na khutba za Idi mbili, wa ahyana ala wajhin arid. Lakini mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia tu, akaona mnasaba hapa watu wamerundikana na amepata wahai, Mtume ananyanyuka anaanza kuzungumza wazi kama vile khutba. Siku hizi madhehebu zimekuja nyingi, tunaweza kufika makaburini tukazika, tukimaliza baada ya pale tunapeana muongozo. Mtume alikuwa anazika hivi, lakini kuna maneno mawili matatu. Inuka mtu anaambia, Sheikh, bwana, hapa ni utaratibu wa kuja kutoa hutuba hapa tena, hii ni sunna hii. Katika kauli za ulama ndio anasema pale panapohitajia pakaonekana hapa pana haki ya jambo la kusemwa, Muislamu hazuiliki. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo walikuwa wamekaa tu hivi, akanyanyuka akaanza kuwapa mauidha, masahaba akiwa wamekaa, kina Irbad bin Sariya wanakaa wanasikiliza, anasema mauidha yalikuwa ni makali, wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, mauidha hayo yalikuwa ni makali, nyoyo zilitetemeka mpaka macho yakatoka machozi. Fakulna ya Rasulullah, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaha mauidhatun muwaddi, mbona haya kama ni mawaidha ya kuaga? Mbona leo sio Ijumaa? Mbona leo sio siku ya Idi?
Mbona sio siku hata ni mwezi umepatwa baada labda au nini, tumesali hapa ni hutuba hizi, mbona imeinuka tu kama hutuba Mtume, alafu kama vile unaaga? Faausina. Tunapokwenda kuzika tunakutana na watu wengi sana, watu wanaona kama kuzika ndio ibada kubwa sana, tena mtu awe maarufu kafiwa au aliyokufa ni maarufu, watu wanavyojaa pale. Pana umuhimu wa kuwafikishia watu jambo. Mmemsindikiza huyu mwenzenu, mnajua anaendaje, wale watu wapati hapa. Kwa hiyo Shekhe akazungumzia tu kwanza katika zile adabu za kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna Za wengine. Sasa ipo katika utawala wa kisheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh akaelezea, muda wetu umeisha pale, mpaka na utawala wa kiserikali unahitajika utiiwe katika yale mambo ambayo ni mambo ya kawaida yanahitajika kutiiwa, lakini wanapoamrisha katika masuala ya maasi pale wanaasiwa na mtu atakwenda kufanya jambo lake aliloamrishwa, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukushika na kisha akuletee chupa labda ya pombe, kuletea hivi. Lakini katika kusikiliza toa anakuwa na kiongozi. Viongozi wa dini wana sehemu yao katika dini, lakini kuna uongozi wa daula, wote ni sam'u wa taa. Sheikh ametoa ufafanuzi katika pande mbili, muda tu hauturuhusu pale, lakini tunaambiwa kiongozi anapokuja sisi lazima tusikilize na kutii katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, sisi tunayafuata yote, na yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza tunatakiwa tuyafuate yote. Kiongozi akatokea ni mwanadamu, wanaweza kuwa wanapinda, unamtii katika yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, katika yale mafunzo yake tofauti na ambayo Mwenyezi Mungu hajaamrisha hutoyafuata, lakini bila ya kuleta nini? Faudha, bila ya kuleta upinzani na vurugu na maandamano. Hapa mlango ndio umekuja kuzungumza sana. Watu mara nyingine wanaweza kuwa wanaambiwa kumpinga kiongozi. Sisi katika lugha yetu ya kidini inajulikana kwamba ukimpinga kiongozi unakuwa ni katika makhawarij, ni mtu ambaye ametoka katika kuitii sheria. Na ukiwa khawarij ukichukuliwa ukapotezwa huko, hakuna lawama kwa sababu umekuwa ni khawarij. Yote kulinda ni kwa ajili ya nini? Dinul Islam. Uislamu upo katika, akazungumzia Sheikh hapa amekuja akazungumzia Uislamu upo katika amani kutokana na amani ya uongozi ya viongozi wa juu. Lakini vile vile hawa walioko chini misikitini, wao wana viongozi wao wanawafundisha masuala yao ya dini, na wale ambao wako katika uongozi wa serikali wanaichunga amani ya dini, inawachunga wenye dini zao wote na kuacha na dini zao. As-sam'i wa taa, tuko katika hili neno moja tu hapa, as-sam'i wa taa. Tukija wiki ijayo, Mungu akitupa uzima na salama, tutakuja kuona waman yaishi minkum fasayara ikhtilafan kathira, na watakaoishi katika nyinyi wataona ikhtilafu nyingi sana. Tutakuja kujaribu kugusa tu kwamba hizo ikhtilafu ni zipi, na watu unakuta mtu anavutwa anatoka katika mwongozo sahihi wa kitabu na sunna kwenda kufuata ikhtilafu. Sasa kilichokupeleka ni nini? Bwana, kuna shekhe wetu kasema, yule kiongozi wetu mkuu anasema hivi, na wewe sasa naye ni dini. Hapana, shekhe kasema, humuoni ile shekhe ana msikiti wake kasema. Hapana, sisi tuko katika suala la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndio tutakuja kufungia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidun. Ndugu zangu katika imani, katika mlango wetu leo ambao tunaendelea nao babul amru bil muhafadhati ala sunna, tutakomea hapa. Allah akitupa uzima na taufiki, wiki ijayo insha Allah taala tutaendelea kuonesha muongozo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoendelea kukisoma kitabu hiki cha Sharhu ya Riyadha As-Salihina. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.